Kushukuru Mungu kufika siku ya leo, tukielekea sasa mwisho wa semina yetu. Nashukuru kila mtu aliyefuata na kushiriki mkutano huu. Mungu akubariki sana, hasa ule alikuwa mwanzo mpaka mwisho. Ndiye abarikiwe tena sana zaidi. Ufunuo wa Yohana sura 1 verse yake ya 9. Ufunuo sura 1 mstari wa 9. Nisome katika jina la Yesu Kristo. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na uvumilivu wa Yesu Kristo, nilikuwa katika kisanga kinachoitwa Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ushuhuda wa Yesu Kristo. Nilikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Na unayoyaona andika katika kitabu, katuma kwa makanisa 7 yaliyo katika Asia: Efeso, Smirna, Pergamo, Tuatira, Sardi na Filadelfia na Laodikia. Amen. Amen. RohoMtakatifu, nguvu kwa ajili ya ushindi wetu. Na jana tumeona jinsi RohoMtakatifu anatuwezesha katika vita, katika mapambano, na tunapigana na falme ambazo nazo haziko za teketeke, ni falme za nguvu, tena zimejipanga sawasawa ngambo zote, zimejipanga juu na chini, tena zimejipanga hata katika giza. Wakati wewe umepumzika, umelala, zile falme ziko katika kazi. Kwa hiyo hatutaweza kuzishinda zile falme tusipokuwa na nguvu za RohoMtakatifu. Kwa hiyo jana tulisema ujitahidi kuishi utakaso, tukasema pia ishi maombi. Ningeongeza jana kwamba upende pia neno la Mungu, maana hautaweza kupigana, kupambana na zile nguvu za giza kama hauna neno la Mungu ndani yako. Mungu akusaidie sana. Jioni ya leo acha tuseme kwamba inabidi kudumu, kubaki siku zote katika RohoMtakatifu. Ni kusema RohoMtakatifu haiko wakati fulani. Inabidi sisi kama Wakristo tuhakikishe RohoMtakatifu tunaishi naye siku zote. Hapana kama Agano la Kale, RohoMtakatifu alikuwa kwa wakati, anakuja na anaondoka, anakuja anaondoka. Lakini kwetu inabidi RohoMtakatifu akae. Akae.
Amen.
Na nataka nikumbushe kwamba RohoMtakatifu inabidi akae hata uko katika mateso. Atakusaidia katika mateso yako.
Niko nataka nishawishi wale Wakristo ambao wanakuwa Wakristo tu wakati wa raha, wakati wa furaha, lakini katika mateso wanakimbia. RohoMtakatifu inabidi akae kwetu hata katika mateso yetu. Ili kanisa mko mnaona leo, kuna nafasi lilianzia. Alikuanza hapa. Miaka mitatu minne imepita, tulisherehekea sikukuu ya miaka 100 ya hii CEPAC, miaka 100. Lakini haiko kwa miaka 100 ndio kanisa lilianza. Kanisa lilianza zamani. Sasa zaidi ya miaka 2000 kanisa lilianza. Na unapochunguza, kanisa lilianza pamoja na mateso. Yesu akisha kumaliza kazi zake na kupaa mbinguni, Yesu alisema atajenga kanisa lake. Kama unasoma Mathayo sura yake ya 16 tangu verse ya 13 kuendelea, Yesu yuko anasema atajenga kanisa lake. Na kanisa likaanza kwa sikukuu ya Pentekoste. Matendo ya Mitume sura 2, kanisa likaanza. Watu 3,000 wakatubu na kupokea vipao vya RohoMtakatifu. Siku ile kanisa likaanza. Yesu akatoka akaenda. Akaenda. Unajua wakati Yesu alikwenda, Roho anakuja, moto ukawaka ndani ya kanisa. Pentekoste ikawaka, kanisa likawaka. Lilikuwa na mambo yanaliwasha, ni RohoMtakatifu. Na ule RohoMtakatifu wakati analiwasha kanisa, watu wakawa kama vichwa haviko sawa. Sasa wakati linawaka, sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 2, sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5, unaona jinsi RohoMtakatifu iko anawaka. Watu wako hata tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Watu wako tayari kusema mniue, mnimalize, lakini sitaacha jina la Yesu Kristo. Mitume wa Yesu nao wakaanza kuteswa kwa karne ile ya kwanza, miaka 100 kisha Kristo kupanda, kanisa likakuwa katika ziki kubwa. Wakristo wanauawa, Wakristo wa mama walikatwa katwa na kukata hata vifua vyao kwa ajili ya Kristo. Mitume wamoja wanaunguzwa barabarani, wengine wanatundikwa, wengine wanawekwa juu ya mnara, wanatupwa chini, wanabomoka. Wengine sababu ya Kristo tu wanakokotwa barabarani, gari zinawafunga. Sasa wanakwenda huko wanawakokota barabarani wamalizike. Wengine wanachinjwa kama nyama, wengine waliwashwa sawa mishumaa ndani ya mabustani, wakateswa sana. Yohana Mtume naye hakusahaulika katika mitume wengine, naye akashikwa. Wakati wake ukafika, akashikwa na yeye akapelekwa kwa kifungo ambacho walisema kimuue Yohana Mtume ni kumtokosa ndani ya mafuta. Atokoswe ndani ya mafuta. Wale wanaojua Moto wauwashe, wachochee mpaka mtume akaangwe ndani ya mafuta, amalizike ndani ya mafuta, watoshe majifu yake, na ni yeye mtume alikuwa amebaki, wengine wamemalizika, yeye tu anabaki. Wakasema huyu tukimumaliza lile jina la Yesu Kristo linamalizika. Sasa wakamtokosa, wakamtokosa, katokota, tokota, tokota ndani ya mafuta. Wale wachochezi wa moto wakachoka, wakasema hakuna mtu anaweza kuwa humu tena. Hii ngunguni imetokota, mafuta imekuwa mpaka kambili. Unajua mafuta ya kambili? Kambili ni ile mafuta imewaka tena inawaka tena inatokota tena inakuwa mweusi, inakuwa kambili. Akasema hakuna mtu humu tena. Wakati wanaanza kutosha kuni na watoe waone ndani ya mafuta, wanakuta mtume Yohana mzima na uzima wake wote. Historia inasema kwamba Yohana huyu aliingia ndani ya sufuria hii akiwa ameanza kuwa mzee, lakini wakati alitoka ndani ya mafuta akawa amekuwa tena kijana ambaye atahubiri tena habari njema. Wakati wako wanawaua sababu ya habari njema, tena anakuwa kijana na anaanza kusema kwa ajili ya Kristo, anaanza kutetea Yesu Kristo. Wakati mfalme alisikia hivyo, wakasema mshike, mumfunge mikono na miguu bila kungoja, mumupeleke katika kifungo ndani ya kisanga kinachoitwa Patmo. Amupeleke huko, huko atamalizika, huko hakuna maisha tena. Nyoka watammaliza, mbu watammaliza, matope itamgarikisha, itamumaliza, itamumeza, hataishi tena. Wakamfunga, wakampeleka, wakamfikisha ndani ya kisanga, wakamtupa ndani ya kisanga, ndani ya kisanga mahali alifika. Kumbe anasema hivi, mimi sikuwa nilitupa, nilikuwa katika roho. Walinitupa na niko katika sawa, na nitupa ndani ya kisanga, niko katika roho. Usiku ya Bwana, kuliko nizame ndani ya kisanga, kuliko nyoka wanipige. Nikaanguka katika mkono wa Mungu, nikakuta mbingu zimenitangulia ndani ya kisanga. Mle ndani ya kisanga nikasikia sauti nyuma yangu ikisema, inanguruma, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Uyaonayo andika, uliyoyaona andika, na utakayoyaona andika. Andikia yale makanisa saba yaliyobaki.
Kutupa, lakini ona habari zao ndio hizi. Habari za Efeso njoo hizi, habari za Smirna njoo hizi, habari za Laodikia njoo hizi, habari za Pergamo njoo hizi. Andika. Maandiko anasema nilitupwa, lakini nilikuwa katika roho. Hapo ndipo niko nataka jioni ya leo tufikiri pamoja. Nilitupwa, lakini nilikuwa katika roho. Mpendwa, kwa sikukuu hii niko nataka nikukumbushe tena kwamba hauombi kubaki katika roho peke yake kwa juma la Pentekoste, lakini ni maisha yako yote katika furaha na katika mateso, inabidi ubaki katika roho. Na ukibaki katika roho, pana matokeo. Pana matokeo. Tokeo la kwanza, unapobaki katika roho, hata uko ndani ya kisanga, utasikia, utasikia, utasikia. Ya nani? Ya nani? Munitupe, munitupe. Vijana ya kwangu wanaimba uniseme uniseme Bwana atamishika. Bwana unyewe unatupa mtu, lakini mkimtupa kumbe iko katika roho. Sasa akiwa katika roho, Mungu ni roho. Yohana sura 4:24, Mungu mkitupa wa roho anaanguka katika mikono ya waroho. Mikono ya waroho ni nani? Unanitupa, ninao katika mkono wa Mungu. Mungu anafanya nini? Anasema, anaongea. Mungu anasema, ukibaki katika roho, hata uko katika upweke, hata uko katika kutupwa, hata uko katika kusahauliwa. Sinafika wakati mtu anasahauliwa, hata mkanisa wanakusahau. Nijitiaka kwa buiwai siku moja mkanisa. Tembo, leo ni siku ya evaluation ya mwaka. Evaluation tena muibada yote, evaluation ya mwaka. Kila mtu kusema enye aliona, na zaidi museme enye mliona kumchungaji. Mama we. Mama mwa kule chini akafunga roho, atia mkono yule. Nipe neno mchungaji. Sema kamata. Mchungaji meushani kwanza. Mama yake na mama. Juu ya nini? Unapita pitaka. Unapita mwimba. Unapita humu. Unapita humu. Unapita na humu. Unapita na humu. Lakini umefanya mwaka hauyapitaka mwangu, na mimi nakuonaje uko unapita muza wengine. Mshani kwanza.
Ujipe moyo mama. Hata mimi sikuingiaka mwako, Yesu aliingiaka mwako. Inafikaka wakati nasi wachungaji tunakusahau. Tunakusahau. Tunakuwa na pita pita muza wengine. Kwako tunakuwa navuka. Na unanungunika. Unaitwa mchungaji anapita vrema. Wale pastor anapita vrema. Juu niko mwimateso ndio maana wapite kwangu. Basa wake mwenye kwa mateso. Kumbe haiko sie. Ni Mungu njo anakuacha kwanza ukue mkisanga. Uko mkisanga. Sasa mkisanga mtu hakuwake ndani na mtu mwingine, anakuwaka ndani tu na Mungu wake. Kama tuko katika roho, Mungu ndio anaendaka na wewe mkisanga chako. Na akikufuata mkisanga, anafungua kwa masikio yako kusudi akiongea usikie. Wenye wako mkisanga, Bwana asifiwe. Mungu anawaambia hata wamekuacha, hata wamekusahau, hata washemasi hawapane raporo yako, hata wanajinyamazia, hata uko pale wewe peke, mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho. Ni Mungu ndio anaongea na wewe katika kisanga chako, ukiwa katika roho, masikio yako inasikia Mungu anaongea nini. Ndio maana mtu wa roho hafanyaki kitu bila kuuliza Mungu. Hata hii kwenda kuchuruzi, mtu anauliza Mungu, Baba, uchuruzi gani ndio nifanye baba? Uchuruzi gani? Eske hii ya mwenzangu tu ndio nifanye? Unauliza Mungu. Hata hii kwenda kutafuta wanaume na wanawake, unauliza Mungu. Unauliza Mungu. Kumbe huyu ndio nitaishi naye miaka yote baba. Kumbe nitaishi naye mzuri baba. Si unisaidie unionyeshe baba. Si unifunulie baba. Juu ni engagement ya maisha yangu yote baba. Unaambie Mungu anasemaka. Mungu anasemaka na watu wa roho. Benye bako muroho Mungu anasemaka nao. Bajene benye bako hapa mkiwa katika roho, hata kuchagua mchumba inabidi muulize Mungu. Na Mungu anasema ndio ule sawa, ule hapana. Hata iko hivi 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 hapana. Hata iko na faranga hapana. Hata iko yulu yulu hapana. Hata anavala shike shike hapana. Achana na. Achana na. Hata kali nika ovyo ovyo kamatana na kai ndio nilishakatia yako nyota yako. Kuko mwanaume mwenyewe Mungu alishatia yako nyota yako wewe fi. Na kuko fi mwenyewe Mungu alishatia yako nyota yako wewe. Sasa kama hauko katika roho, hauwezi kujua yale maneno. Inabidi uende uchumbie ukiwa katika roho. Leta uiwae yako ya mauniversité master, moi je suis, non, enfin, ouais. Bon, unakuwa na mafrançais na maanglais mingi na madiplome na viatu ya kabambi kabambi, aseme ile ndio itakupatia mwanamke mzuri, utakoma. Utakoma. Tembea katika roho. Na Mungu aliye wa roho atasema na Alikwambia uitii. Uitii. Mkiniona hivi niliowaka makondisio za nguvu. Za nguvu papa. Makondisio za nguvu. Zenye sina kitu. Niko bure. Siwezi weza jinunulia kashati, siwezi weza jinunulia kakiatu. Nataka kiatu ya ndoa bali nisaidia kana. Nisaidia nao. Kiti munyumba sina. Na wakanisaidia na radio ya kupiga muziki Mungu. Siku ya ndoa. Mungu akanisaidia tu nikakuwa wazi, nikaambia bibi yangu unaingia lakini radio haiko yetu. Ni ya nani? Sema ni ya jirani huyu. Ndio alinisaidia na hii radio. Sababu unaisha anarekipele radio yake. Mnanicheka. Mnicheke tu sawa. Nijitosha kumapori kule bila kuya tafuta mwanamke huko. Nikafunga roho. Nikatafuta na mwanamke wa huko Goma. Kufunga roho. Kisha ba jamaa kwanza bana nikatari. Ba jamaa ya mwanamke bana nikatari. Ba jirani bana nikatari. Ba mkanisa ya CEPAC. Ba mkanisa ya CEPAC bana nikatari. Ba pastor bana katari. Sema haiko ule ndio mwanaume unaweza olewa naye. Na pastor wanaenda kujamaa kubaba mkwe na mama mkwe wenyewe haiko hata Kristo. Wanawaambia msipane mtoto kwa ule kiana. Mtoto wa kumapori, mtoto iko bure, hana kitu. Iko zero. Mkimupana mnamuua, mnamtupa. Bapastere ya CEPAC bakaniingilia mu masahani juu nisipate mchumba. Mungu asifiwe juu mchumba wangu naye akakuwa nguvu. Akasema tani wa kule na mie ndaenda kako tu vile. Naye alikuwa ndani ya roho. Yuko anatafuta mchumba lakini muroho. Yuko muroho. Kumbe alikuwa ameambia Mungu ase, Mungu kama haunipe mchumba hii mwezi na mie ndaona kama hauko Mungu. Unipe mchumba hii mwezi wa Mkristo. Aseme ndio vile aliomba. Na mie nikaanguka pale, mie niko Mkristo wa kumapori, lakini wa Mkristo. Sikuweza hata kumwambia aseme mimi nakupenda ndio vile nataka nioa na wewe na yule. Siwezi weza ambia mfie wa Goma vile. Nikatafuta mtu mwingine wa Goma mwenye aniambilie haya, aseme ndio vile huyu anakupenda na anapenda akuo wake. Na niko naomba Mungu pale pembeni, baba, baba itikisha ye baba, itikisha ye. Mutikishe tu baba, mutikishe. Sasa alisema mbosa basi mtakuya tena siku ya ngapi basi, lakini mimi sina problem. Kumbe na ilikuwa jibu ya maombi yake. Kupata mchumba, nyie mko mnawapata mbio mbio, lakini sie kuwapata tulifanyia kazi.
Mko na balogota mbarabara, mna balogota kote, lakini sie tulikufanya na maombi na kusema eske niseme na sitasema hata nichunge kwanza tena sitaweza hata. Bwana upe unisemee basi, anakusemea unasikia Mungu anajibia seme ndio. Ni roho. Leo nakuwaka nachungulia, nasema tulikuwa katika roho, kuchumbiana katika roho. Yeye nilifanyaka miaka 5 na sio uzi yako mwanamke hata kitenge. Basi niko na uwezo wa kuuza kitenge mimi. Nilikuwa bure. Bure ya bure hii bure. Senka siaweza kuuza ka kitenge papa. Na ka kitenge ka kwanza kenye niletea bibi yangu. Nikenye siku moja nikapata neema nikaenda kufanya stage kwa kanisa ya Pegoni pale kwa SSC. Kwa kanisa ya Pegoni nikafanya stage mwezi 3. Nikaona mama moya ananitia pembeni anasema, kitenge upelekee mama. Nikasema baba huko ajabu sana. Nikakuwa niko tume ya mwanaume kabisa, niko naleta kitenge kunyumba, namupa kitenge na ikafurahi, akasema ndio kitenge ya kwanza kwa maisha ya kutoka kwa mikono ya mwanaume inaitwa tamu. Huyu mwanamke mwenyewe mko mnaona hapo alitembea miguu na kitunga ku mgongo na bebe kukiku up up na mwingine hapa. Miaka haiko mwaka, ni miaka. Miaka haiko navumilia na mie peke mimi na mwaraka nasikiaga niko na mwara, njoo hivi nilijileteaka tu mwaibu nyumba kweli kutesa mtoto wa watu, mtoto wa Goma, unakuya mutesea huko pori, kumpeleka mshamba, kukata makuni, kumenya mioko, kutwanga unga. Yesu njoo hivi, kumbe tulikuwa ndani ya kisanga, lakini kisanga Mungu anashukaka ndani yake, na akifika mule mkisanga, yeye ndio anasemaka mimi ndo Alfa na Omega, mimi ndio ninajua mwanzo ya maisha yenu, na mimi ndio niko na mwisho ya maisha yenu. Usikate tamaa. Kipindi chenye uko unapitia hata ni kizito, baki katika roho, utaona uko na mwenye iko na mwanzo ya maisha yako, na yeye ndio iko na mwisho ya maisha yako. Usikate tamaa, usimwache, gangana naye, kamatana naye, usiache ule Mungu mwenye anamwangaka Roho wake Mtakatifu. Fungua tu Roho akae ndani yako, vipindi vyote vile utapita ndani yako, Roho atakutia nguvu na anajua mwisho. Siku lake nyama za utamu tena, mimi namwachia kazi. Hizi ni zako, hizi ni zako. Kamata zako hizi. Zako zile mimi unipe lenga lenga pale, wewe kula nyama mama. Ulikuwa nakula nyama kwa mahitaji, kula nyama kwa mahitaji.
Wanadamu benye bako wanafikiri kwamba wako na neno juu ya maisha ya wanadamu wengine. Mnajidanganya, mnajidanganya. Mwenye iko na maisha ya kila mtu hapa kwa mkono yake ni Mungu mwenyewe. Yeye ndio Alfa, tena yeye ndio Omega. Oh, ndio nitamalizana tu naye, nitamuonyesha kama mnakuwaga nani, nitampa hivi, hivi. Niko katika roho. Nikibaki katika roho, maisha yangu mwanzo wake na mwisho wake uko katika mikono ya Mungu. Usicheze na kila mtu mwenye uko katika roho. Utapambana na roho, utapambana na Mungu. Hii. Mama, merci tena kuvumilia. Nilivumiliaka sana. Nilivumiliaka sana. Roho ya uvumilivu. Mungu awape haya. Mungu awape roho ya uvumilivu. Mundoa zenu Mungu awape roho ya uvumilivu. Mwenye angali na hitaji ya vyakula munyumba yake na angali anaona kama kesho nitakula nini, kisha huko mko mnataka kupigana munyumba, aseme juu vyakula haviko. Njoo bwana gani, njoo bibi gani? Mungu awape roho ya uvumilivu. Kuna kuwaka wakati ya kukosa vyakula. Baba Reverend, mimi niliishi muka nyumba moya kenye huyu bibi yangu sababu ya mawe ya ajabu sana, tuko tuna maji, akaenda pale kulajua kwa wale mama wenyewe wanatengeneza ile mangwende njoni mandrakwa ile mana banakwaka na bimatope matope moya hivi. Aseme njo sima, tukawaza njo sima, ase sima tutie musalo kwanza, tufanye ese musalo basi. Tukafanya ese musalo, tukavitia. Sasa unaviona, unaona vinafanana sima musalo. Sasa unakanyanga, unazama ndani. Hivi tena tumevitilia nini humu? Mbona vinakuwa jaribu tena, unakanyanga unazama. Na siku vilikauka vyote vikapasuka pasuka. Vilikuwa vinabanduka banduka hivi. Chenye kilibanduka tunakitupa hivi, chenye kilibanduka tunakitupa hivi. Ile nyumba ikajibakia tena ile ya mawe vile vile. Baki katika roho. Hata uko mkisanga, hata uko mateso, hata iwe kiasi gani, funga, baki katika roho. Mungu akupe roho ya uvumilivu. Maana katika matunda ambayo Roho anazalisha mtu aliye na roho, uvumilivu pia uko ndani yake. Mungu akupe uvumilivu katika maisha yako, katika kipindi unachokipitia, hata ni mateso ya nguvu. Elewa Mungu yuko pale pale. Mungu hakuachi. Fungua tu masikio yako na usikilize Mungu anasema nini. Atakutia moyo. Ni Mungu wa faraja. Sababu Zaburi ya 23 inasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ananilalisha katika malisho ya majani mabichi, ananiongoza kando ya maji matulivu, anaongoza nafsi yangu katika njia za haki yake. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hata niko na Katika bonde la uvuli wa mauti. Niko napita ndani, unatoka kule kisha unafika kubonde la uvuli wa mauti. Mwimbaji anaimba, sitaogopa mabaya, sababu mubonde hamkwake mazuri, mabaya tu. Baba yenye hawawezi kukusema wanasema, benye hawezi kudharau wanadharau, hawakutukana wanatukana, wakukwepa wanakukwepa, wanakuona kama uko bure na uchuruzi yako wanaiona bure, sababu uko kubonde ya uvuli wa mauti, uko na nguo ya tukufa. Sinife, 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 na kufa hautakufa, uko kubonde. Lakini mwimbaji anasema sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana ni pamoja nami. Iko pale gongo lake na fimbo yake. Ndio Roho Mtakatifu ule, faraja yetu ni Roho. Pole mwanangu, kazana mwanangu, jipe moyo mwanangu, utakulaka tu mwanangu, usiogope, utavalaka tu, utaheshimiwa siku moja mwanangu. Endelea mbele mwanangu, usiache, endelea, endelea. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji siku zote. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Anafanya hivyo. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Lakini unajua kama ule Bwana mwenye anakuona uko katika bonde, yeye anakusaidia tena kukutosha katika bonde, anakuketisha mezani, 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 anakupakalia kichwa mafuta, haitoshi, kikombe chako anakifurikisha, anakifurikisha. Hey! Uko katika bonde leo, usijali, unaweza kudunda, unapitia pale meza yenye protocol ni mbingu yenyewe. Mbingu ndio iko inafanya service. Service. Tu vas manger quoi? Tu veux boire quoi? Ni mbingu tu siku zinakuuliza. Tu as quel goût aujourd'hui? Unasema nitakula tu vya mubichi mubichi. Sipendi kula vya kuiva iva. Nipe vya mubichi mubichi baba. Nakupa vya mubichi mubichi. Ni service ya mbingu sasa, haiko yako tena, haiko ya wanadamu tena, haiko ya kukichene pate, ni ya mbingu. Anakuketisha mezani mbele ya adui. Anasema nami nitakaa pale. Ndio ninamalizia. Nitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa roho, mtu wa roho anakaa nyumbani mwa Bwana. Kukaa. Haiko wanakuwa siko na masiafu siko zina mluma nyumba ya Bwana. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa. Niko nataka kuambia Wapentekote benye banaweza kama Mpentekote hawezi pita Mjangwa. Mpantekote hawezi pita mukisanga. Mpantekote hawezi pata mateso. Mpantekote naye anapaswa pita kumateso, na anapokuwa kumateso anaimba Zaburi ya 23 verse ya 4, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa hii mabaya yote, kwa sababu wewe ni pamoja na gongo lako na fimbo yako. Kesho atakapokuketisha mezani mwake na iko anakukulisha mafrite zenye ulikuwa unapakizaka masashe kule kitchen party, sasa unaziona zilishakuwa mwako. Mafrite mwite wale watoto wakule kwa mafrite, haiko tena za kutafuta tafutisha kumakwizina za watu, ni kwako sasa ndio zinakaa manyama na masamaki na masambaza za mizigele, chai ya rangi na ya maziwa na ya citronelle na ya citron, zote ziko pale. Kisha sura yenyewe ulikuwa nayo inakuwa ingine. Salimia mwenzako mwambie haiko ndio sura yako ile. Haiko ndio sura zenu hizi. Wakati mnaketishwa mezani mwa Bwana, sura zenu haiko ndio hizi. Mtakuwa na sura zingine. Papa, pardon. Nihurumie. Sasa kuko watu wenyewe wakishaona walishakuwa kumafrite na kumanyama na kunini, nasema ile ya kanisa. Papa, mbona huko naonekana hizi kukanisa tena? Mbona manake hizi siku nikipita tu baridi asubuhi nishakuwa na rime. Nikilamuka tu asubuhi rime inanitesa, itanisumbua papa mchungaji. Basi kama kuko mchango kule tu mnaniambia. Wakristo washakuwa wa michango tu. Nimeshafika kumeza ya Bwana, wako wanakula kumafrite. Sasa nikuuliza tu, kule hakuna tena mchango? Anaona tu kama michango ndio tunawatafuta hako, lakini kukaa nyumbani mwa Bwana. Attention, attention, Bwana anapandishaka na Bwana anashushaka. Usishangae alikutia pale kumeza yake, tena kesho akutupe tena kule kule. Mungu akuwezeshe ubaki katika roho maisha yako yote, na utaona makuu ya Mungu. Amen. Simama tuombe Mungu. Hakika zitani.